Kwa jina naitwa Swalehe Mbingamia Mweyo, natokea ndaki ya sayansi asilia na tumizi, idara ya zoolojia na wildlife conservation. Kwenye maonyesho haya tumekuja kuwaonyesha namna bora ya kushughulika na tatizo la migogoro ya wanyama hasa jamii ya ngedere katika jamii zilizopo mjini na jamii za mashambani. Na hii imetokana na tatizo ambalo limetokea pale kwetu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam baada ya jamii ya ngedere hawa kuanza kuwa na tabia ya kuanza kupora, kunyang'anya na kuharibu mali za watu kwa wanafunzi wetu. Hivyo kupelekea jamii kuwa na mtazamo hawa wanyama wapunguzwe, lakini mtazamo uliokuwa umetazamwa wanyama hawa wauawe. Lakini sisi kama idara ya wanyamapori tuliona njia sahihi ya kudili na tatizo hili ni namna bora ya kuwavuna, kuwaondoa sehemu ambayo tatizo hili limeendelea kuwepo, kuwapeleka sehemu nyingine. Bahati nzuri Tanzania tumejaliwa kuwa na mapori tengefu mengi, kuwa na national park nyingi, hivyo ikatupelekea kuwasiliana na mamlaka ya wanyamapori Tanzania kupitia dawati la wanyamapori wilaya ya Kinondoni kuona namna bora ya kushughulika na hili tatizo hili. Hivyo ikatupelekea kukutana na mamlaka ya wanyamapori Tanzania TAWA, pamoja na sisi tukaja na design ya kutengeneza mtego ambao una uwezo wa kukamata ngedere kuanzia mmoja mpaka saba kwa wakati mmoja. Na kwa mpaka sasa tatizo hilo kwenye maeneo yetu limepungua sana, kwa sababu wanafunzi hawapori tena, hawanyang'anywi tena, na uharibifu uliokuwa unatokea awali hautokei. Na ni swala la kawaida ambalo mtu anaweza kujiuliza, kwa sababu kwa asili ya kawaida Mama Samia amefanya utalii Tanzania, amefanya Royal Tour akiencourage watalii waje Tanzania kwa maana kupata foreign currency ya nje. Hivyo mtalii anapokuja hapa anaweza akawa na interest tofauti, anaweza akawa na interest ya vipepeo, wadudu au wanyama wakubwa kama tembo na simba. Hivyo ukiwa na duka ambalo lina diversity kubwa, kwa maana kuwa na bidhaa tofauti tofauti, inaweza kumshawishi mtalii hata akiwa amekuja na dhamira moja au dhamira nyingine, kumpelekea kuona kilichokuwa kingine katika maeneo hayo. Hivyo sisi kwa dhamira yetu tukaona ni vyema wanyama hao wasiwe na mtazamo wa kuuawa, bali wavunwe na kupelekwa kwenye mapori tengefu mengine ambayo yapo Tanzania.